Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa George Simbachawene mbunge akiwa waziri wa nishati na madini alitoa ridhaa ya uhamisho wa hisa za TML kwenda kampuni ya Sky Associate badala ya ridhaa ya uhamisho wa umiliki. Ridhaa hiyo ilitolewa bila kuzingatia ushauri wa kamishna wa madini wakati huo Bwana Paul Masanja, ushauri wa mwanasheria wa mkuu wa serikali na ushauri wa kamati ya bunge ya nishati na madini kuhusiana na swali hilo. Ridhaa hiyo ilitolewa bila upembuzi yakinifu juu ya masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutokuwepo kwa hati safi ya ulipaji wa kodi, tax clearance kutoka TRA na upekuzi wa kina due diligence ili kuifahamu vema kampuni ya Richland Resources katika kujiridhisha na mwenendo wa ulipaji kodi na uhalali wake wa kampuni ya Sky Associate katika kujua uwezo wake. Hivyo tungeweza kujua uwezo wake kifedha na kitaalamu. Aidha, ridhaa hiyo ilitolewa bila waziri kujiridhisha iwapo kulikuwa na maamuzi yoyote ya bodi ya wakurugenzi waliouza kampuni hiyo. Kutokana na sababu hiyo ya kuacha kuzingatia ushauri huo, kutokana na sababu kwamba Mheshimiwa Waziri hakuzingatia masharti yote yaliyotajwa hapo juu wakati wa kutoa ridhaa kwa TML kuinunua Sky Associate Group Limited, serikali ilikosa fursa ya kulipwa makadirio ya kodi ya shilingi bilioni 21.85. Hivyo kamati inapendekeza kuwa pia Mheshimiwa George Simbachawene aweze kusaidia kujua kwa nini tumefika.